Pharisees and Sadducees alike.
Yet
Yet the people follow him eagerly. The interest in his work seemed to be continually increasing.
Though
Though he had not deferred to them, the Sanhedrin accounted that, as a public teacher, he was under their jurisdiction.
Jurisdiction. Tuko pamoja? Hata kama alifanya hiyo kazi yoyote, the Sanhedrin walijua that kwamba John was under their what?
Jurisdiction.
Jurisdiction. Tuko pamoja? Lakini leo watu wameamua kusema ya kwamba the church of God has fallen. The church of God has done what?
Follow.
Sasa swali tunafaa kujiuliza ni hili. Kama limeanguka, si ndio? Where do we go?
There is something else I would like to ask a question. You have said about, for example, the cross on as a sign of our landmarks. What does it do to my salvation? Is that what you say? What the Spirit of Us talks about it? Talks that the landmark should be removed, because the previous landmarks of Seventh Adventist Church were three angels' message. But what is it now? Naboth's episode. I know you know Naboth's episode. Naboth rebelled to give his land to Ahab. So the landmarks of the Seventh Adventist Church should have remained the way it was to other generations to come, not to be changed. But when you say, what does it have to our salvations? And then, are you right to on your statements?
Aya, quotation yenye inatolewa tunaambiwa we should uphold the three angels what?
Message.
Rogo ikiwa imechorwa three angels message kidogo tu, usiwe na haraka.
Let me read this quote before let me read it.
Unasoma hiyo quotation, sina shinda.
Yes.
Na nauliza swali. Rogo ikichorwa ujumbe wa malaika watatu, si ndio? Imechorwa pale. Hiyo ndio inamaanisha ku uphold the three angels message. Maana that is the question, si ndio? Swali nauliza, maana hiyo swali najibu na swali, si ndio? Yesu hajui rogo imebadilishwa akiwa mbinguni? Hajui? Yaani kidogo tu namuuliza. Yesu anajua rogo imebadilishwa ama hajui?
I've asked the question.
Au unajua ndio unaniuliza na mimi nakuuliza, maana hata Yesu alijibu na swali, si
Question ask
Unajua swali ni
ndio?
another question.
watu wakitoa landmarks,
How can a question ask another question?
sasa utafanya aje? Na landmarks kama gani?
Landmark kama gani imetolewa?
Spirit of nini? Three angel messages inahusu nini? Inahusu unabii yote. Three angel messages. Watu wasiabudu sanamu, wasimheshimu hata.
Mike, nakuuliza swali.
Three?
Nauliza swali. Three Angels message inahubiriwa kwa kanisa ama ihubiriwi?
Umeniuliza landmark.
Maana si umesema Three Angels imeondolewa?
Na
Kidogo tu Mike, si umesema imeondolewa?
haihubiriwi.
Haihubiriwi? Haihubiriwi?
Kuniulize aje?
Anauliza haihubiriwi?
Haihubiriwi.
Swali nakuuliza. Umeingia kanisa la Seventh Day Adventist sasa siku moja?
Kuhubiri ama kukaa?
Au umeingia tu usikie ihubiriwi?
Mimi nishaijaribu kuhubiri nikang'olewa.
Mike anza kusema ushaingia ukahubiri.
Nishaingia pale ndani.
Kanisa gani?
Sasa hii ni mambo ya evidence, sawa?
Kanisa gani Mike? Kanisa gani?
Landmark zimeng'olewa.
Usiwe na kusema Landmarks imeng'olewa, maana saizi ni ujumbe wa malaika wa tatu unahubiriwa kanisa. Inaitwa the Three Cosmic Messages.
Umeniuliza kanisa gani?
Seventh Day Adventist kutoka General Conference ni ujumbe unahubiriwa.
Sikia, umeniuliza swali, sasa huwezi jibu swali yangu.
Kidogo tu usiwe na haraka. Ndio nimekuuliza kanisa gani? Kanisa gani?
Unaona hii Kitengela hii mnaenda? Wananijua vizuri. Day ya mwisho I was just describing Revelation 12. Wakasema nahubiri offshoot positions. And it was not the first time. Ilikuwa ni kustudy every Sabbath. Umeniuliza swali na haijafanyikia mimi peke yangu. Kuna mwingine akataka kuuliwa huku Nakuru. Si unaona hiyo kitu 144. Tukikaa tu serious na 3 angels ni nini? Utang'olewa hiyo kanisa.
Kidogo tu nataka usikie hivi. Fungua roho na bima inasema the three angels message as the messages of the mercy. Nataka ufungue hiyo.
Of mercy, si ndio?
Ndio nikuonyesha kwa nini ulifukuzwa.
Sasa angalia hii ni landmark.
Kidogo tu nikuonyesha kwa nini ulifukuzwa Mike.
Hawezi nijibu na mercy.
Kidogo tu maana ni ujumbe wa rehema kwa watu.
Haukuwa hapo. Angalia, haukuwa hapo, hawezi nijibu na kitu.
Unajua Mike, nimehubiri mpaka nikafukuzwa kanisani yenye niko saizi.
Hapana.
Nataka unishike Mike.
Sikia, wewe ulishafukuzwa ukarudi.
Kidogo tu usiwe na haraka.
Wewe ulirudi. Sikia, niko na evidence ya hadi wazungu wanashikwa sahi kwa kanisa na polisi.
Nataka nikwambie ni kwa nini huwezi hubiri. Unajua
Hiyo ni mercy.
Nani amehukumu hapo? Haya, soma hiyo quote, alafu mimi nisome andiko inaandika kuhusu wenye wanahukumu kwa sheria.
Fungua hiyo quotation, Mike. Unajua Mike, kitu moja ni unajua kitu moja ni nataka unishike kitu moja ni ujumbe unaweza kuwa uko nao, lakini the way of an approach kwa watu kuwapatia ndio inakataliwa.
Soma hiyo quote, hata mimi nisome Biblia, wenye wanahukumu ni watu wa gani?
That is the message.
Umeniuliza swali, nikakupea jibu na ma examples.
Ah, ndio nimekuambia hivyo tu.
Na ziko mingi, si hiyo pekee. Ziko mingi, vitu zinaendelea saa hii.
Haina shinda hata Yesu si hapa ndio nakuja saizi.
Ni crazy.
Si hata hapa Yesu alishikwa na akauawa.
Na ushasema.
Eh? Si hapa alishikwa na akauawa.
Na unasema tu. Acha tuendelee na hiyo quote.
Unajua Mike, pride, sikiza Mike, na nikusaidie kama brother wako kwa imani.
Three angel messages ni unabii. My friend.
Pride will never solve anything in Christ's work.
Si pride. Mimi najibu swali ukiniuliza swali.
Na kujionyesha ya kwamba you know more than others haitaikusaidia Mike.
No.
Nataka unishike Mike.
Ni nani ana act on mercy?
Nakusaidia tu unishike hivi.
Soma quote, mimi nasoma andiko.
Nataka unishike tu kitu moja Mike. Nataka unishike kitu moja Mike, kwa sababu if Christ is not in you na roho ya kuongoze katika njia ya kupatiana the message itakuwa useless kwa watu.
Sawa.
Maana roho nabii yenye unasoma bado inasema every word yenye inatoka ndani yako inafaa kuwa ikianguka kwa nyoyo za watu itoe matunda, maana it was sanctified by the Spirit of God.
Umeniuliza swali yangu.
Sio kama unanipata Mike? Nimekuwa mahali huko na mahali niko leo ni kwa neema ya Yesu.
So endelea tu.
Nataka unishike tu.
Endelea tu na andiko usikie mambo ya mercy ni nini. Mercy ni nini? Experience ya watu ambao wanaenda kuhubiri hiyo mercy. Usikie. Hapa kuna kubembeleza, ni kuambia tu kweli. Ni nani ali exercise mercy? Mwenye alinifukuza ama mimi mwenye nilikuwa nahubiri?
Lakini Mike, unaweza fukuza watu wengi sana kwa imani.
Sikia. Endeni muulize wa maelda, Mike Bryan.
Unaweza fukuza watu wengi sana. Huna ile moyo wa kunyenyekea, kunyenyekea tu.
No. Tusikie mercy ni nini? Anatafuta question, mimi nasoma andiko.
Si vizuri kujipiga kifua. Wacha pride. Vile tumeambiwa tu.
Hakuna pride. Tunasoma neno tusikie kanisa iko kwa dunia ama ni gani?
Hapana, wacha pride.
Kanisa ni jinsi
Sisi wenye hatujui tunataka kuhubiriwa, Mike. Na sasa
Sincerely
ni sawa.
ukijipiga kifua
speaking.
Nikiongea pale
si vizuri.
Sasa
nilikuwa nawajibu polepole. Mimi nikikaa hapa na ni mtu mmoja tu. Sasa tungekuwa watatu, wenye nyinyi mlikuwa watatu.
pride imetokana wapi na sisi tunasikiza au mi naona
Ni swali tu na
tunaelekea wapi?
Maana swali ni mzee ameuliza na mimi nilikuwa na mjibu, si ndio?
Sababu ninaona walikuwa wanauliza maswali, haikuwa pride. Mwingine akiuliza swali inakuwa pride.
wameuliza mingi sana. Mimi ni ya pili.
Are we running or we are debating?
Mama ananinyamazisha,
Tunyamaze tusome.
What are we doing?
hakuuliza swali na ananinyamazisha saa hii.
Tunyamaze tusome. Tunataka kusoma tu.
Nimekwambia hivi, unajua sababu yenye sikukuuliza swali ni juu hata walimu wakati waliuliza swali hukujibu. Mimi sikupata answer, unaona? Ndio maana sikuuliza.
So unge insist hujapata answer.
Sikusikia answer hata moja.
Niruhusu tu nifundishe hapa, na nikifundisha tu tumalize tuombe. Tuko pamoja? Maana
Mwalimu wangu, acha tunifungie, ameshindwa kutafuta hiyo quote. Na pia mimi nilikuwa nimebook. Sikia John 16 verse 2 inasema, they shall put you out of the synagogues. Yeah, the time cometh that whosoever killeth you will think that he doeth God service. Anadhani enda kuna mercy. Sikia, ndio hii 16. Ukienda the same thing iko James. Iko James the same things. So hatuwezi argue
hilo andiko na kuuliza John 16:2 inasimamia wakati gani, Mike?
the time cometh. Umesikia statement?
So sio saizi.
Yesu anazungumza wapi?
Roho nabii inasema even we should not bring persecution to ourselves before time.
Beforehand.
Sasa saizi ni wakati wa persecution, Mike.
Beforehand. Hapana, sikia.
So acha mambo mingi Mike, tafadhali tulia tu.
Wewe ndio umeona si persecution, wewe uko kwa safety situation.
Let us continue.
Uko kwa safety.
Mike, tafadhali niruhusu nifundishe hao watu.
Time is coming. Na hii ni moja tu, kuna ingine nasema watafukuza hadi jina zako zitoke kwa hekalu.
Niruhusu nifundishe hawa. Niruhusu nifundishe hawa watu kwa sababu Mike, hawa watu wanafaa kulala.
Mimi nauliza tu swali, hizo tunaweka wapi? Hiyo ni mercy ama hiyo ni judgment? Sasa hii
Kwa sababu time is not yet for persecution.
utajua aje? Summer is ended and we are not saved. Hao watu walijua. Jeremiah 8:20 walijua? Hawakujua.
One thing Mike, uweze jidanganya moyo wako.
Imagine hakuna.
Sasa nataka ushike hivi.
Angalia Zechariah 10:1 inasema wakati wa mvua ita.
So niruhusu Mike, tuko hapa kwa sababu unajua kitu moja naona Mike, kitu
So lazima ujue wakati wa mvua. Utajua aje?
Mike, utafanya watu waje Mike.
moja naona wakati unaona topic inabonga chenye umefundisha ndio unasimama kuinuka.
Unajua mimi nikiuliza swali mko na hasira. Hasira ni ya watu.
Kwa sababu unaona Mike, kuna kitu hapo unafundisha error.
Iko wapi?
Nataka unishike maana ndio nataka kuiweka hapa saizi.
Sawa, weka basi.
Niruhusu tu nifundishe.
Na uniruhusu na maswali tu. Usijam jam venye mnajam.
Mimi sija mingi. Unasikia mimi nimetulia hata sina pressure mingi. Kwa sababu already I know the truth.
Ambia church members watulie. Ni wewe unajibu swali, si hao. Mimi nimeuliza tu swali, au una enjoy venye wanajam.
Sasa tuko hapa kubishana ama
Imagine mimi nilijibu pole pole hadi mwisho.
sasa mkitaka Sasa mkitaka sasa tukose kukuja kwa Sabato, hatufai kuja hapa kubishana.
Nikaacha hata juu.
Tumekuja hapa kufundishwa. Sisi ni wageni kwa mambo ya Sabato.
Nimeomba mvua imetulia. Tukaanza nikamaliza pati yangu.
Yaani naomba unitolee quotation ya 2SM.
Last time kuna jamaa sijali alikuwa hapa, nyuki ikamsumbua.
Tulia tu, naomba tu Mike, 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 Mike,
Hizi mavitu tuachane nazo. Swali jibu.
Naomba hivi.
Mike, naomba unisikize.
Najua sitaiongea hapa, ndio kwa naongea hivi.
Tuko pamoja? Naomba unisikize tu.
Hizi vitu.
Utaongea kwa nini?
Mike, naomba unisikize.
Kwa nini utaongea?
Naomba unisikize tu.
Mimi nauliza swali mnaninyamazisha.
Kwa nini? No,
Hiyo ni
Mike, Mike.
no, kwa nini hautaongea?
sasa swali tu.
Sisi hatuko cowards, tumekupea pulpit,
Elda,
Fanya hivi Mike.
tumesikiza, nyamaza tu,
nikiuliza swali kuna shida?
Mike, fanya hivi.
tuende taratibu.
Mike, fanya hivi.
Swali niulize ya kwanza haiko.
Mike, fanya hivi maana you are bringing hostility in the church.
Hakuna hostility.
Tuko pamoja?
Hivyo ndio venye sasa iko sasa.
Si ulijitenga na SDA? Naomba niweke hivyo sasa kwa sababu naona umekuja kuvuruga hao watu.
Mimi sijakuja kuvuruga.
Nataka sasa unishike vitu kitu moja.
Nauliza swali, watu wako na jambo.
Mike, tafadhali. Naomba tu tulie.
Mimi nimetulia.
Hii kanisa liko na utaratibu wake.
Nimetulia tu saa hii.
Tuko pamoja?
Na nikiuliza utajibu ama utajibu ama niwache kuuliza swali pia?
Mike. Sitakujibu.
Ah, sawa, nitatulia basi.
Hivyo sasa.
Hivyo ni simple.
Let's continue.
Sasa acha niwaulize swali moja. Kwani tumekuja hapa kupimana nguvu kwa imani ama tumekuja kusoma?
Inaonekana hivyo, hiyo ndio mmeleta.
Hatupimani nguvu kwa sababu hao watu wamekuwa wametulia.
Nyinyi ndio mmeleta.
Mike. Ndio unaona utafanya tuongee of which hatukuwa tuongee kwa sababu tunajaribu kufundisha lakini you are an hindrance to these people wasipokee the message.
Muliuliza swali nikajibu vizuri. Kama ni mbaya mungesema.
Mike.
Saa hii umeniambia ninyamaze. Nimenyamaza.
Hey.
Sasa unanitaja taja ya nini ba? Mimi usinitaje, mimi nimetulia sasa. Hata sitauliza swali.
Haifai.
Maana ule shosho alikuwa hapa alienda kwa sababu ya chenye ulifanya asubuhi.
Sasa haifai kupita hapo.
Ai.
Mnaongea wana hawa.
Maana amekuja pale, amekuja akasema that is not the way, ameenda nyumbani. Mike, hii kanisa iko na utaratibu wake kutoka Kitengela East.
Mungeweka time ya kuongea, muweke vitu wazi.
Mike, for your own sake and for Christ's sake, keep away from our people.
Mimi nimetulia.
Hivyo tu.
Mwalimu, ningesema hivi,
Wenyewe that's the thing.
Hivyo tu.
tumekuwa tukifuata hata Frank na inaonekana anataka kutuingiza kwa mafundisho yenye ilikuwa inafundishwa na Frank. Na sisi pia tunasoma. Si ati tunakaa hapa kwa kanisa hivi hatusomi. Tunafuata na tunasoma. Na pia hata sisi tunatafuta ukweli na tunajua ukweli kwenye iko.
Mike, haina shida hata uweke kwa internet. That is the reality of the matter.
Na sisi
Hatuna shida sisi hata uweke.
Sasa internet ya.
hii inaitwa Stone Arch na tuna msimamo.
Maana we are used to that. Kwa sababu tuko na msimamo wa kusimamia kweli iliyo katika hii kanisa.
Tunataka ukweli, hatutaki kudanganywa.
Na ulipoamua kuenda nje, sisi tuibaki kwa kanisa tumerudi. And that is why kama umerudi hapo usaidie hao watu, heri uwasaidie kuliko ukuje kuwavuruga. Mike.
Haya, sasa umemaliza kunihusu.
That is the reality. Na ndio nimesema hivi Mike.
Sasa ubiri tu, mimi nimenyamaza, sijibu.
Ndio nimesema hivi kwa unyenyekevu tu vyenye dada wetu aliambia Brother Kindred kwa chapter 18 ya 3SM, for your own sake and for Christ's sake, achana na hili kanisa. Hivyo tu. Revelation chapter 12 verses namba ya mwisho chapter 17. Sijali. Imebidi niongee hivyo kwa sababu it's not right. Hao watu ni wachanga kwa imani, tumeng'ang'ana mpaka wamefika mahali walipo, then tuwavuruge na siku moja. Haifai. Revelation 12 verses number 17.
Inasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Nataka sasa unishike hapa kidogo. The dragon. Unaposoma kwanza Revelation, tuko pamoja? Twende the book of Revelation chapter 12 hiyo hiyo verses number 7 to verse number 9. The dragon ina represent nini kwanza? Soma.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Maliza.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
Yule aitwaye Ibilisi na nini?
na Shetani.
So in real sense inaitwa joka anasimamia nini? Satan, si ndio? Lakini nataka usikie shetani aweze akafanya nguvu kazi bila kutumia human instrument. Tuko pamoja? Sasa anatumia nini ndio tuone sasa joka in real size sasa anasimamia nani, si ndio? Twende kitabu cha Revelation chapter number 13, anzia from verses number 1 and verse number 2. Soma.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Soma. Maliza. Kwanza nataka tushike pale, a beast represent a kingdom. Tuko pamoja? A beast represent a what? Yaani mnyama anasimamia serikali. Unaposoma Daniel chapter 7 verse number 17 na verse number 24. Mnyama anasimamia serikali. Soma mtumishi.
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watatokea duniani.
Na mnyama akiwa peke yake anasimamia nini?
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
Kumbe a beast represent a what? A kingdom. Lakini sasa hii beast, hii serikali inapoinuka inapatiwa nguvu na nani? Mstari wa pili, soma.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui.
Alikuwa Chui anasimamia ufalme wa Grecian Empire. Tuko pamoja? Uliochukua ushukani mwaka 168, not 168, kutoka 3 what? 3 that what? Award.
31.
331 mpaka 160 68, si ndio? Alikuwa na tabia za chui, Grecian Empire. Ulevi, tuko pamoja? Kutooa, celibacy, hizo vitu zote zilikuwa in the Grecian what? Empire. Sasa na tabia za mnyama gani mwingine?
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Alikuwa na tabia za Medo-Persia ambayo ilichukua ushukani 539 mpaka 331, Medo-Persia. Na alikuwa na tabia za mnyama watatu.
Inasema, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Simba, ufalme wa simba ulioinua sun worship, ibada ya Jumapili ambayo iko duniani, si ndio? So alikuwa na tabia za Babeli. Sasa lakini sikia, kulingana na ile mnyama ambayo tunaangalia alikuwa aje? Haya, endelea.
Yule joka akampa nguvu zake.
Kumbe shetani atapatia hii serikali nguvu.
Nguvu.
Atapatia hii serikali nini?
Nguvu.
Nguvu, si ndio? Sasa hii serikali ni serikali gani? Tutaijua aje? Revelation 13, naomba uende from verse number 5 to verse number 6, soma.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Ile serikali ilipewa kinywa cha kunena maneno makuu ya nini?
Ya makufuru.
Yaani blasphemous one, si ndio?
Naam.
Sasa kukufuru maana yake nini kwanza, si ndio? Hebu enda Mark chapter 2 verse number 7 ndio tujue huyo mnyama ambaye amepewa maneno ako na maneno ya makufuru ni mnyama yupi?
Mbona huyu anasema hivi?
Mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Maliza.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi?
Kumbe hii serikali itakuwa inakufuru, na kukufuru ni mwanadamu kudai kusamehe dhambi.
Dhambi.
Kumbe itakuwa inasamehe dhambi, si ndio? Haya, kukufuru ya pili uko Luka ngapi? 5
21.
21, soma.
5:21 Luka. Hii inasema, basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kufuru?
Maliza. Ni nani huyu anayesema maneno ya kukufuru?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Kumbe hii serikali itandai kusamehe dhambi.
Dhambi.
Kukufuru ya pili sasa ni gani? Si ndio? John chapter 10 verse number 33. Ndio tujue hii serikali ni gani.
Inasema 10:33 Yohana. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema tukupige kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Bali wewe uliye mwanadamu,
wajifanya mwenyewe u Mungu.
wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe Mungu.
Mungu
Kumbe mwanadamu akijifanya Mungu anakufuru, atajifanyaje Mungu?
anakufuru.
Mstari wa 6, Revelation 13:6, sikia.
Hii inasema, akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Sasa ile serikali itatukana Mungu.
na kulitukana jina lake
Kumbe kukufuru atatukana jina la nani?
la Mungu, la Mungu.
Jina la nani? Sasa swali linabaki, jina la Mungu ni lipi? Maana Yesu ndiye anajua Mungu kutuliko, si ndio? Jina lake ni lipi ambalo Yesu alipewa, si ndio? Maana watu wanasema ya kwamba Yesu alirithi jina Mungu. Kuna jina alipewa. John chapter 17 verses number 11. Soma hilo andiko.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa.
Lakini maliza. Nani? Kwa jina. Kumbe Yesu alipewa jina gani? Baba Mtakatifu. Na hii serikali itakufuru jina nani? Itachukua jina ijiite Baba Mtakatifu dunia. Ndio naona Paulo akasema Yesu hawezi akarudi mpaka huyu afunuli. Wathesalonike wa pili, Second Thessalonians. Ili sasa tushajua hii serikali ambayo imechukua jina Baba Mtakatifu, in other ones, in other sense secondarily ina represent Roman what? Papacy, si ndio?
Second Thessalonians chapter 2 verse number 3. Soma.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunua yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Kwa njia hii usipo akafunuliwa ajinwe ya kila ama hata kuketi. Kumbe tushajua joka ni shetani, si ndio? Lakini in other sense, nguvu ambayo inatumia nguvu za shetani inaitwa Roman what? Roman what? Papacy, si ndio? Serikali ya kipagani ama serikali ya kipapa ambayo itakamata nini? Dunia, si ndio? Lakini katika hii serikali ya kipapa shetani ataitumia kupiga mwanamke. Kupiga nani?
Mwanamke.
Mwanamke ni nani kwanza? Si tuingie sasa tufunue what does a woman represent? Maana unaposoma Yeremia 2 inasema kwamba mwanamke, si ndio? In Zayuni ni kama nani? Ni Isaia ama ni Yeremia ama ni Isaya 6:7 ama ni Yeremia? Moja yazo, si ndio? Sasa mwanamke anasimamia nini? Tulize Paulo, si ndio? Waefeso 5, Ephesians chapter 5 verses number 25.
25.
Haya, soma.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili kwa maksudi alitakase na kulisafisha
Kama maliza. Ili kwa makusudi Kristo alitakase na kulisafisha nini?
kwa maji katika neno.
Kumbe kitu kinatakaswa ni kisafi ama ni kichafu? Ni kichafu, si ndio? Sasa ili kanisa ambao huyu mwanamke akiangaliwa ni mchafu, that means ako na makundi mangapi? Ndio unaona unaposoma Matthew chapter 13 inaonyesha ya kwamba two groups of people, wheat and tares in the church of who? Sasa kuntafikia an era ambalo kanisa linapigwa vita na shetani, na ili lipigwe vita na shetani, nini itaingia ndani? Nini itafanya nini? Itaingia ndani. Nini shida Mike?
Naona umeniangalia unaona ni shida. Si shida. Naomba tuwe na ruhusa tutoke kwa sababu ni mzuri tu tukitoka mapema, si ndio? Muendelee mfanye vitu vya nyumba. Nyinyi watu wa nyumba. Muongee mambo yenu.
Ni sawa. Ni sawa, haina shida.
Ushasema vizuri, kuna haja.
Ni sawa.